Watu wengi wanakufahamu Jack ni mtu ambaye anaishi Marekani na anaonyesha watu uhalisia wa maisha ya Marekani yalivyo, lakini watu wengi wanatamani wafahamu ukweli kuhusu Jack. Jack ametoka wapi, amezaliwa wapi na alifikaje Marekani? Kwanza ningependa kufahamu kabisa wewe Tanzania ni mzaliwa wa wapi?
Kahama, mkoa wa Shinyanga. Mi ni Msukuma kabisa. Tena kuna shule nilisoma primary kule kule, sekondari mpaka form 4. Baada ya hapo nikaondoka. Nikaondoka high school nikahamia nikaenda Dar es Salaam. Nikatoka Tusime nikahamia St Mary's, St Mary's nikamalizia St Anne Marie. Ile shule ipo Kimara. St Mary's ile shule walifunga advance kwa sababu wanafunzi tulikuwa wachache. Kwa high school nilisoma shule tatu.
No? Wakishua
Sio akishua, matatizo tu.
mzee anachimba madini ni kama
Amna, yale yalikuwa ni matatizo.
ambacho kilikuinspire mpaka ukaja kuwa vlogs ambao unafanya videos za kuelezea watu maisha ya Marekani. Nini kilikuinspire?
Actually mi nilianza tu. Napenda tu kuwa mbele ya kamera. Na kabla hata ya kuwa Jack wa USA, nina akaunti zangu zingine YouTube ambazo nilikuwa naanza na nilikuwa nafanya interviews. Na vlogs ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa sikitaki. Nilikuwa sijioni kabisa nikivlog. So hata yangu ya kwanza kwenye akaunti yangu ya Jack wa USA, nilikuwa nafanya vlogs, niligeuza kamera. Nilifanya vlogs, nilikuwa naweka sauti tu kwa sababu sikutaka hata kuonesha sura yangu kwenye hiyo video. Ila video ilivyoanza kwenda nikasemaje, sa what's the point? Kwa sababu nataka watu wamjue mtu aliyepo nyuma ya kamera. Ndio ikabidi kamera ni yeah.
Okay, na hapa Marekani mpaka sasa una muda gani Jackson?
Huu ni mwaka wa 6 kwa sasa.
Mwaka wa 6.
Yeah, toka 2017.
Na kuna state nyingine ambayo uliishi au ulifikia LA?
Mjomba, mi wana shoot for the stars all the time, yani moja kwa moja na shoot for the stars, nikikosa na land on the moon. Kwa nilivyokuja Marekani moja kwa moja nilikuja Hollywood.
Marekani ni nchi ambayo ilikuwa kwenye ndoto zako au?
Amna, Marekani haikuwa katika ndoto zangu. Niko basi na ndoto zile kwamba naishi natamani nije ilifika maliza zangu high school, nataka niende nje ya nchi, wenzangu walikuwa nje ya nchi, si unajua zile peer pressure. Kwa hiyo nilienda China. Nilikuwa sina mpango wa Marekani. Kwa kule nikapata matatizo, nikarudi Bongo. Baada ya hapo 2016 nikarudi nikahamia Guangzhou. Ndipo nikaanza kureset mindset, sasa nikaanza kujitafuta sasa. Ndio ikaja hiyo idea kwamba inabidi nifanikishe jambo langu, acha niende for the big fish, ndo nikaichagua Hollywood. Kwa hapo katikati kabla ya kuja Hollywood nilipitia, kuna vitu nilipitia hapo katikati, changamoto. Ndio hivyo sasa kwenye kujitafuta, unataka kufanya kile kitu ambacho nahisi umetumwa kufanya, ni ile unataka kulive your purpose, unajua ile.
Yeah.
Kwa unaanza kujitafuta karama yako, una kipaji gani, kitu gani unataka kukiboresha kwenye maisha.
Ndio.
So ndivyo sasa kwenye kufuatilia namna gani nitaweza kufanikisha kipaji changu, ndoto yangu, sehemu gani ambayo itafit zaidi, ndio ikaja Marekani, Hollywood.
So, ni wewe ambao uliamua kwamba unaenda Marekani au ulipangiwa na watu au wazazi wako?
Kuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji. Nipo China. Sasa ndoto yangu ya kuigiza pale China sikuweza kwa sababu lugha kwanza inabidi ufanye kwa Kichina, na lugha ya Kichina ilikuwa inanipiga kushoto. Nilikuwa najua zile za kusurvive, lakini sio hii ya kuishi. Kwa hiyo sasa nikataka baada ya kusomea China nikataka niende Hong Kong kwa sababu Hong Kong wanafundisha kwa Kiingereza. Sasa nikataka niende Hong Kong kwenda kusomea chuo mambo ya sanaa ya uigizaji. Hapo sijui Marekani, yani naijua ila haipo kichwani.
Kwani hicho chuo ambacho ulikuwa unasoma China ulikuwa unasomea uigizaji au unasomea nini?
Na nilikuwa nasomea vitu vingine kabisa, kwa hiyo nika cancel. Naona kwambia ni story ni ndefu. Nilienda kwa ajili ya kusomea International Business and Economics. Kwa sasa ndo nikataka kuzifuatilia ndoto zangu za kuwa mwigizaji. Kwa hiyo sasa ikabidi ni quit college. Nikaachana na masomo, nikawapigia wazazi wangu, nikawataarifu. Yaani naona hili pia liwe somo pia kwa wazazi wengine. Ni vyema mzazi akakaa na mtoto aongee naye, alafu amuulize jambo ambalo analipenda, sio kitu ambacho mzazi anapenda, kitu ambacho mtoto anapenda.
Ndio.
Mwisho wa siku unampeleka chuo, umemlipia ada, akapata cheti, kamaliza miaka 4, akishamaliza anaenda kufanya kitu ambacho chuo anakipenda. Kwa hiyo sasa swala likaja, nikamwambia nimeshatafuta chuo, nataka niende nikafanye tour, nikakitembelee, nikakione. Kwa Watanzania kule Hong Kong hauhitaji kuwa na visa. Kuna permit wanatoa nadhani ni ya siku 90 migration pale boda.
Ndio.
Sasa mimi pale nilikuwa natoka zangu Guangzhou, napanda tu train, hata sihitaji kupanda ndege. Pale migration kwenye interview ndio ujue sasa hivi vitu kweli vya ajabu. Kwenye interview bana wakatuuliza sasa mimi kwa nini umeamua kuja huko Hong Kong? Nikawaeleza kila kitu, nakuja kwa sababu ya masomo.
Ndio.
Mtu wa kwenye interview yule officer inabidi ampigie simu yule manager wa chuo kuweza kuconfirm.
Yeah.
Sasa ile kwenye kumtafuta kuconfirm, yule manager akupatikana, I mean simu akupokea. Jamaa akanambia, "We are sorry, siwezi kukupa permit ya kuingia Hong Kong."
Ndio.
Kila kitu kiko fresh, mambo sijui ya bei na pesa nini, vyote hivyo vimeshapitia, lengo tu ni kuconfirm. Akanambiaje, siwezi kurudisha kwa sababu nimeshindwa kuconfirm. Okay, ile nimeondoka, nikampigia director wa chuo akapokea. Just jamaa akampigia akupokea, mimi nimempigia akapokea. Nikamwambiaje, vipi uhamiaji walikuwa nakupigia simu waweze kuconfirm ili waweze kunipa permit niingie Hong Kong? Akasemaje, ya nimekuta miss call, nilikuwa kwenye kikao.
Ndio.
Kama vipi, rudi ukamwambia huyo jamaa anipigie tena, mimi nitapokea. Nikaambia fresh, nikarudi.
Mhm.
Jamaa tena kuniona, oh, umerudi tena kwenye interview. Nikaambia ya, nikaambia tatizo la kwanza ulioniambia mwanzo kwamba yule akuweza kupokea, nimeongea naye amesema kwamba kama vipi mpigie tena mara pili. Akanambiaje, we are sorry, it's protocol, tukikunyima permit au visa wherever hatuwezi tukakupa tena siku hiyo, inabidi uje siku nyingine tena kwa. Akanikazia tu, hiyo ndo
Unajua wakunjaji hawakosekani sehemu zote.
wakanikunjia. Kwa sasa ile nimetoka ile, mimi sikuichukulia in a negative way. Hapo sasa ndipo nikakaa chini nikajua kwa nini hichi kitu kinatokea.
Ndio.
Kawaza au labda Hong Kong sio sehemu yangu, I should shoot for the bigger fish. Nikawaza sasa, kama unataka kuwa mwigizaji mkubwa, inabidi uende wapi? Hollywood. Hollywood ndo ilikuwa ni jibu pekee, yani ndo the entertainment capital of the world, yani hasa ikija kwenye mambo ya filamu. Kwa sasa hapo nilivyowaza Hollywood, hapo ndo akili ikaja, inabidi uende Marekani.
Ndio.
Kwa ile jamaa kunikataa, akanipa mimi ruhusa ya kuingia mlango mwingine. Kwa ndio ya Marekani ikaanzia hapo.
Yeah. Kwa hiyo katika maisha, ndugu zangu, mtu anapokukatalia pia sometimes ujue riziki yako haiko hapo pia. Kwa hiyo hata pia katika mahusiano mtu anapokukataa mwanamke, sometimes unaweza ukapata mtu ambaye ni bora kuliko yule mtu ambaye umemwacha.
Exactly.
So sometimes kumove on na kuangalia hatua nyingine ni vyema zaidi.
Kwa ndo ikabidi nirudi Bongo. Kwa kurudi Bongo ndo nikaanza kufanya mchongo kuomba visa ya Marekani. Sasa visa ya Marekani ndio kama hivyo.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani namshukuru sana Mungu yani.
Kwa sababu kupata visa ya Marekani sio rahisi pia kibongobongo. Kwako ilikuwaje? Mm?
Sio rahisi kabisa, lakini sikupitia changamoto, yani ile pap.
Wow.
Nadhani kilichonisaidia ni kwa sababu nilikuwa tayari na miuli ya China, ile kusafiri safiri, si unajua zile unapitia mbali, ile mara umepitia Dubai, mara umepitia Egypt, mara umepitia wapi Qatar, zile za kutransit fresh. Kwa sasa ile miuli ya entry na exit inasaidia sana kwenye ubalozi wa Marekani. Kwa hiyo akicheki, nadhani ile passport yako akikuona una miuli ya nchi nyingi sana umepita pita, alafu jaribu umeingia umetoka fresh bila ku overstay na vitu kama vile, nadhani pia wanakuamini.
Ya, kwa sababu Amerika pia wanaamini kwamba mtu akija hataondoka hii nchi, atang'ang'ania, sio ndio maana wanaangalia huyu muondokaji au anang'ang'aniaga nchi.
Oh yeah, so kuhusiana na swala la changamoto kwa kweli sikupitia.
Mm.
Nikafanikiwa kupata visa, japokuwa baada ya visa sasa safari yenyewe pia changamoto pia zilikuwa zinatokea, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiuchumi, maana ushapata visa sasa kung'oka sasa, umeona mambo ya kiuchumi pale alikuwa anayumba katikati.
Mm.
Kwa ile nimeshapata visa ya Marekani, ili kuja Marekani sasa, hapo nimeshafanikiwa visa fresh katikati hapo tukayumba kiuchumi
Oh.
ya matatizo, tukayumba kiuchumi. Sasa ile kuyumba kiuchumi ikawa issue sasa kuweza kutoka Bongo kuja Marekani. Visa ninayo, ila huwezi tu kuondoka, kuna vitu lazima, kuna amount uwe nayo, mambo ya tiketi ya ndege, utakapokaa na vitu kama vile, si unajua.
Na visa ulichukua visa gani wakati unakuja Marekani?
Nilipewa visa ya shule.
Ya visa ya shule.
Exact, nilichukua visa ya shule.
Visa ya shule ili mtu aipate si lazima inatakiwa pia uapply chuo kabisa.
Exact, process zote hizo nilipitia. Nilikuwa wanakutumia, kuna form inaitwa form I-20 wanakutumia, wanahitaji ile acceptance letter, admission letter kutoka chuo na vitu kama vile, unaonesha bank statement ya. Kwa hiyo nilipitia process zote.
Na bank statement yako iliambiwa iwe at least ya kiasi gani?
Sasa bank statement inategemea na muda ambao una apply chuo, kulingana na ada ya chuo.
Mm.
Labda hiyo course ni dola 5,000. Accommodation watakupa wenyewe ile estimate, let's say kwa kila mwezi mfano labda ni dola 1,000. Let's say kwa miezi 6 utatumia, au kwa miezi 2 labda utatumia dola 2,000.
Ndio.
Ile expenses za meals, accommodation na kadhalika, insurance na bla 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 bla. Kwa total ile sasa ile ada na hiyo extra expenses za hizo miezi miwili, wakishazijumlisha hizo total cost zote, labda Tukasema labda zikaje kwenye dola 6,000 au dola 7,000.
Ndio.
Kwa maana hiyo sasa bank statement yako itabidi iwe na kiwango kisichopungua dola 7,000.
Oh.
Hiyo pesa ya chuo, ya hiyo kozi yako ya chuo ambayo utailipa, na hiyo hela ya meals and accommodation whatever.
Lakini lazima pia uwe na tiketi ya go and return.
Returns kwa nao. Mimi unakata vipi returns sasa? Go yenyewe unashinda. Hata tiketi ya go tu sikuwa nayo.
Yaani nazungumzia siku ya kuondoka airport, lazima uwe na tiketi ya return.
Ndio hicho nachosemaje, sikuwa na tiketi ya kureturn airport.
Ndio.
Sawa, na wala hamna mtu aliniomba tiketi ya kureturn. Mimi nilikata tiketi ya go peke yake. Kwa maana hiyo ya kureturn kutokana na likizo za chuo, na hujui utaondoka likizo inaweza ikawa hivyo ukaamua kubaki siku kadhaa ndio ukaamua kurudi. Sidhani kama ni idea nzuri tiketi ya return. Mimi sio mtu wa design hiyo. Mimi mambo yangu huwa ni last minute.
Nishakutana na hiyo situation airport kwenda Italia zamani. So tuliambiwa pia visa ni ya miezi 3, kwa hiyo inatakiwa lazima pia muwe na tiketi ya return. Hata kama usikupanga tarehe ya kuondoka, lakini lazima iwe booked. Wewe umeibook, alafu baadaye ndo utaschedule tarehe ukishakuwa tayari. Lakini pia nishakutana na rafiki zangu wengine pia ambao walikuwa wanafika Marekani pia walikataliwa hamna kuja mpaka wana tiketi ya return, kwa sababu wanajua endapo ukienda huko maisha yakikushinda unarudi vipi.
Basi labda mimi nilibahatika, ni kwa neema ya Mungu tu.
I don't know, maybe hizo visa za wanafunzi pengine labda hazinani haziangalii sana hivyo.
Ukipewa visa ya utalii wanakuonesha hiyo visa yako kwamba ndani ya siku fulani huo umeshaondoka. Wanakupa ile siku ya kuondoka nchini kwamba labda usikae ndani, usikae zaidi ya wiki. Ndani ya tarehe fulani huo umeshaondoka ndani ya nchi, si ndio iko hivyo?
Ndio.
Visa ya mwanafunzi upewi.
Kupata visa ya kuja Marekani ulijisikiaje?
Oh man, ni furaha. Nilikuwa naona kweli nilichokuwa kweli nimekipanga, ile sacrifice ambayo nilikuwa nimeiweka huko nyuma, vitu ambavyo nilikuwa nimeviacha kwa ajili ya kufikisha hii ndoto, nikaanza kuviona vinanyooka.
Ndio.
Lakini ndo kama vile tulivyosema, nilifanikiwa kupata visa. Lakini baada ya hapo sasa, katikati ya miaka miwili sasa, ili niweze kuja sasa Marekani, changamoto zikanipitia. Hizo changamoto zilivyonipitia za kiuchumi sasa, unawaza sasa hapo utapataje pesa? Umeona mambo tu yalitokea, changamoto tu za kifamilia ziliweza kutokea. Ndoto tena inaanza kuvurugia. Una visa lakini huwezi ukapaa, huwezi ukaamka tu umejikuta Marekani. Unahitaji pesa. Utafikia wapi? Utakula wapi? Ndege.
Stress zikaanza tena stress.
Stress zikaanza. Sasa hapo ndipo changamoto yangu mimi ilianza. Nilikaa mwaka mmoja. Hapo visa, nina visa na mwaka mmoja nilishindwa kwa visa nimepata 2016.
Na visa na
Tiketi nikuja kukata baadaye, tiketi nilikata sijui ilikuwa dola 800 sijui.
ambacho kilikukwamisha sana ni pesa ambayo utafika kulipa chuoni au ni pesa?
Vyote.
Kwa hiyo itakiwa at least uwe na kiasi gani ili usafiri? Ili
Hapo wanahitaji kwanza nauli. Nilikuwa sitaki mambo ya ada baadaye, kwanza nauli ufike. Kwa hiyo ikabidi nikae kama mwaka mmoja.
ndio.
Hapo najiuliza hii pesa napata vipi? Wazazi nao wanajichanga changa, si unajua ile. Mpaka mtu anaanza kujiuliza, au kuna sehemu hapa nimemkosea Mungu wangu. Si unajua tena zile, hii ndoto vipi? Mbona kama vile ndoto inataka kufeli? Kwa mtu mwenyewe pia unaanza kujitafakari tena kiimani.
Ndio.
Unaanza kusali. Yaani nilikuwa nasali kama Yesu. Unajua ile sala ya Yesu ile kabla ya kwenda kwenye msalaba, ile sema Baba, Baba kama ni mapenzi yako niepushie hichi kikombe. Na mimi nilikuwa nasali vile vile.
Ndio.
Yaani nilikuwa najiona Tanzania sina kitu. Yaani nilikuwa najiona kwamba ili ndoto yangu ya sanaa itimie nifike Marekani. Yaani nilikuwa nikijiona pale Tanzania, kila nikijiona najiona hapana. Hii sio sehemu yangu ili kuweza kukamilisha ile kusudi.
Kama maana pia wazee wakakusaidia pia mkapata pesa sasa.
Mwishoni wazee wakanisaidia pia tukapata pesa. Umeona, tukafanikiwa tukapata pesa, kilichopatikana nduki.
Hatari. Umefikia wapi kuhusiana na ndoto zako zile za kuigiza kwenda Hollywood?
Ndoto zangu bado, safari yangu bado ndefu sana. Bado ndefu sana. Mambo ya COVID yalivyotokea ile miaka mitatu iliyopita, vitu vikasitishwa, auditions zikaachwa, ndipo nilipoanzaga mambo ya YouTube.
Tanzania ulisha kuigiza pia?
Amna, sijai kuigiza Tanzania.
Bro, unataka uende Hollywood uwe international wakati nchini kwenu umeshindwa kuanza?
Si lazima kila mmoja start small. Mfano mzuri ni kupa Donald Trump kwenye mambo ya siasa, kaanzia kwenye urais moja kwa moja.
Ndio.
Lakini jibu hilo swali, safari yangu bado ndefu, safari yangu bado ndefu. Hizo ni ndoto zangu. Ipo siku maybe nitawakilisha vyema taifa letu, lakini safari bado ni ndefu kwa kweli, safari bado ni ndefu.
Je, chuo umeshamaliza bado unaendelea?
Nayo pia safari bado ni ndefu, nayo pia bado sijamaliza.
Subscribe sasa katika channel ya Vipaji TV kwa kuona
Maisha ya Mswahili Ughaibuni.